Jua unaweza kufuga samaki katika eneo dogo na kujipatia kipato cha kutosha. Tuambatane na Jamaly Hashim kwenye makala ya Shambani.
Ufugaji wa samaki umeanza kukua katika maeneo mengi hapa nchini na hasa katika maeneo ya mijini. Watu mbalimbali na wadau mbalimbali wamegundua kwamba ufugaji wa samaki una fursa nyingi kwa kuongeza kipato na kupata ajira. Na sasa ni teknolojia ya kisasa ambayo inachukua eneo dogo la ufugaji wa samaki. Hii ni teknolojia rahisi kabisa na nyepesi kujifunza. Leo tutaangalia ufugaji wa samaki hasa katika maeneo mjini kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Huu ni ufugaji wa kisasa ambao unaweza ukawapa fursa wananchi hata kufuga samaki katika maeneo ya mijini, kwani unahitaji maeneo madogo sana kuweza kutumia aina hii ya ufugaji. Huu ni ufugaji wa kutumia matanki.
Hii ni teknolojia mpya ya ufugaji samaki ambayo ni msaada mkubwa kwa wananchi wanaotaka kufuga samaki. Hata watu wanaoishi magorofani wanaweza kufuga samaki bila kuhitaji maeneo makubwa ya mabwawa.
Na aina hii ya ufugaji wa samaki ni muhimu sana hasa katika maeneo ya mjini, kwani kama unavyoona tunatumia nafasi ndogo sana katika kuweza kufuga hizo samaki.
Kitu hiki kinaweza kikafanyika maeneo ya mjini haswa ambapo hakuna ardhi ya kutosha.
Matenki haya yalikuwa yakitumika kutunza maji, lakini sasa yanafugia samaki. Inakadiriwa kuwa hata mtu mmoja anaweza kuwahudumia samaki mwanzo hadi kuwavuna kwa ajili ya chakula au biashara. Lakini mfumo wenyewe ukoje wa ufugaji wa samaki?
Hapa yako matenki manne, kila tenki lina ujazo wa lita 1000. Kwa hapa pana lita 4000 za maji. Na uwezo wa kila tenki lina uwezo wa kuhold au kulea kilo 20 za samaki aina ya sato. Kwa hiyo kama tenki moja ni kilo 20, maana yake system nzima uwezo wake ni kilo 80 za samaki kwa mara moja. Ili system iweze kufanya kazi inahitaji matenki haya manne kwa ajili ya samaki na matenki yale mawili pale kwa ajili ya kuchuja maji na kutoa uchafu. Na hiyo unayoiona hapo ni compressor ndogo kwa ajili ya kuingiza hewa kwenye maji pamoja na kufanya maji yazunguke ili yajichuje. Kwa hiyo kazi inafanyika masaa 24. Gharama hii system ni shilingi milioni 3 na uwezo wake wa kuzalisha kwa mwaka. Mtu anaanza na samaki 200 kwa mara ya kwanza, anaweka kwenye tenki moja, anawalea kwa muda wa miezi 2. Hao samaki anaanza nao akiwa na wastani wa gramu 10 hadi 20. Kwa baada ya miezi 2 watakuwa wamefikia gramu around 100 kila samaki mmoja. Kwa hiyo ni kilo 20 kwenye hilo tenki. Tayari imeshafikia uwezo wa hilo tenki moja. Kwa hiyo anawatoa, anawagawanya kwenye haya matenki matatu. Samaki 70 kasoro kwenye kila tenki. Halafu ile alilotoa limebaki tupu, anaweka samaki wengine wadogo 200 kama alivyoweka. Anawalea tena kwa miezi miwili. Muda huo amefikia miezi 2, yani kilo 20. Wale aliowasambaza huku wameshafikia uzito wa kuuzwa sokoni, wastani wa gramu 300. Kuna wengine wanakuwa na gramu 250, lakini wengine wanafikia mpaka gramu 350.
Mtaalamu huyu anashauri samaki hawa walishwe chakula kinachozalishwa hapa nchini. Changamoto ni moja tu, lazima umeme utumike, tofauti na mabwawa ya kawaida. Lakini kama unatumia umeme jua au sola, ni rahisi kuunga hapa na kubana matumizi zaidi. Wataalamu wanaamini kuwa mfumo huu unaweza kutatua changamoto ya upungufu wa samaki hapa nchini.
Fursa ya ufugaji samaki kibiashara imejitokeza kuwa ni fursa muhimu sana kwa wananchi, kwani sasa hivi Tanzania uzalishaji wa samaki uko chini. Sasa hivi uzalishaji wa samaki Tanzania ni takriban tani 400,000 kwa mwaka, wakati mahitaji ya Watanzania ni tani 800,000 kwa mwaka.
Huu ni ufugaji ambao ni fursa sasa kwa wananchi ambao wanaingizia kipato hivi sasa katika maeneo ya mjini. Je, katika eneo lako ni fursa gani ambayo unaichangamkia ili kujiingizia kipato na kujiajiri? Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamaly Hashim wa Azam News.